Kama haujatazama video au somo linalohusu self esteem au uwezo wa kujipenda na kujijali na kujithamini ambayo iko katika au zipo nyingine nyingi tu katika channel hii, basi tafuta. Liko somo nimewahi kufundisha, linaitwa namna ya kujijengea au kujiongezea uwezo wa kujijali na kujipenda. Kwa nini nakwambia utafute hizi videos za self esteem? Ni kwa sababu topic inayozungumza leo inaendana na vile vitu, lakini ni kama madhara ya ziada ya watu wanaokosa uwezo wa kujipenda na kujijali au self esteem. Na watu wa hivi mara nyingi wanajidharau mpaka mionekano yao, yani wanavyoonekana na vitu kama hivyo. Sasa nataka nikupe topic inayosema tabia au sifa za mtu asiyejikubali. Tabia au sifa za mtu asiyejikubali. Watu ambao wana low self esteem hawajikubali. Watu wenye low self esteem hawajikubali. Na kule kujikubali kunavyozidi, hawajikubali sio tu kwamba hawajikubali uwezo wao wa kufanya mambo. Hapana, wanafika level ya kujikataa na kujichukia muonekano, mwili wao au kiungo fulani au namna fulani ya miili yao. Sasa hii kitaalamu inaitwa BDD. Ni tatizo, ni ugonjwa wa kisaikolojia, inaitwa BDD, Body Dysmorphic Disorder. Body Dysmorphic Disorder. Body Dysmorphic Disorder. BDD. Unakuwa una tatizo la kujifikiria au kujihisi kwamba eneo fulani la mwili wako, kiungo fulani cha mwili wako, maeneo fulani ya mwili wako hayako vizuri. Unaweza ukachukia ngozi yako, ukachukia macho yako, ukachukia nywele zako, ukachukia miguu yako, ukachukia ufupi wako, ukachukia urefu wako, ukachukia rangi yako. Yaani kwenye eneo fulani la mwili wako ni disorder ya mwili wako, BDD. Sasa watu utajigunduaje kwamba una body dysmorphic disorder, una BDD? Utajigunduaje? Vitu vifuatavyo sita vitakusaidia. Cha kwanza, hujioni hata siku moja umependeza. Hata upendeze vipi, huoni kwamba umependeza. Hata usifiwe, hutaki kukubali umependeza. Unaweza ukapendeza lakini bado hujioni umependeza. Unaweza ukasifiwa, you look good, lakini bado hujioni umependeza. Na hupendezi ili ujifeel umependeza. Unavaa tu kwa sababu hata upendeze vipi hujioni umependeza. You don't feel that you look good. Na hakuna kiwango ambacho utafikia uone kwamba you feel good. Lakini cha pili, dalili nyingine au sifa nyingine au tabia nyingine ya watu walio na BDD au tabia ya watu wasiojikubali ni kwamba huyu mtu anaweza kujiremba kupitiliza. Yani tunasema aka overdo cosmetics, aka overdo dressing, aka overdo makeup. Anajiremba kupitiliza ili kuficha kile kitu ambacho hakipendi yeye. Ili kuficha kile kitu hakipendi. Anaweza akaweka nywele, akaziweka upande mmoja, kumbe kuna uvimbe labda, au kuna upande huu wa jicho haupendi, au kuna namna mdomo wake haupendi. Anaweza akajiwekea makope ya macho makubwa, so kuna namna macho yake hayapendi. Anaweza akapaka cosmetics sana, kumbe kuna rangi yake haipendi. Anaweza aka overdo high heels hata mahali ambapo hamna high heels, kumbe kuna ufupi wake haupendi, hajikubali. Anaweza akaenda zaidi ya kujiremba ili si mwenyewe mkafikia anafanya hivyo kwa sababu anajipenda. Anaficha, anajaribu kuficha kile kitu ambacho yeye hakipendi. Jambo la tatu, hujilinganisha mwili wake na watu wengine. Atajilinganisha makalio yake na watu wengine, atajilinganisha matiti yake na watu wengine. Mimi matiti yangu makubwa kweli, ningekuwa kama ya fulani, yaani una makalio mazuri, una hips nzuri. Atajilinganisha tumbo lake na wengine kwa sababu hapendi la kwake. Atajilinganisha muonekano wake na wengine kwa sababu anajiona amenenepa sana. Atajilinganisha kutembea kwake na wengine. Mara nyingine utakuta wanaiga, utakuta mitandaoni wanaiga watu wengine. Kwa anaiga sana, anapenda sana kujilinganisha. Utaona kama haishi maisha yake, anaishi maisha ya mtu mwingine kwa sababu hajikubali kwenye mwili wake. Lakini kitu cha nne ambacho kinatokea sana sasa hivi Tanzania tunakiona, mara nyingi anakuwa na Kiu ya kujifanyia upasuaji, surgery. Ana kiu ya kujifanyia surgery. Unaona, anaweza kufanya face lifting, akafanyiwa upasuaji mdogo, au wengine wanaenda kwenye upasuaji mkubwa. Anarekebisha tumbo lake, anarekebisha makalio yake, anarekebisha matiti yake, anarekebisha uso wake ukae vizuri, anarekebisha pua yake, anarekebisha. Wengi hawa ametokea kwenye kutokujikubali. Sio kwamba anajipenda sana anajiongezea thamani, hajajikubali, na ndio maana anataka aji upgrade kwa sababu ana hela, aongeze baadhi ya hips, aongeze baadhi. Unafikiri ni kwa sababu tu apendwe? Hajikubali. Lakini tano, hapendi sana kioo. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayemwona kwenye kioo hamkubali, hampendi. Sasa kwa sababu akijiona anajipinga na anaumia kujiona vile anavyojiona, kwa hiyo ana avoid sana kujitazama kwenye kioo. Ana avoid sana kujitazama kwenye kioo. Ukiona mtu ana avoid sana kujitazama kwenye kioo, hajipendi, ana shida. Hajipendi na ana shida. Na sita, na jambo la mwisho, ana uwezo wa kubadili mavazi mara kwa mara. Ana uwezo wa kubadili mavazi mara kwa mara. Atakuwa kwenye sherehe atabadili nguo mara tatu mara nne. Atakuwa na send off atabadili nguo mara tatu mara nne. Atakuwa anaenda kanisani kwenye kasherehe fulani kadogo, ataenda na nguo tatu nne ili abadili badili. Hajiamini kwamba amependeza, hajiamini. Kwa atataka jaribu hichi, atataka jaribu. Yaani ni ngumu sana kuboost kale kahali kake kujihisi kwamba amependeza. Kwa atavaa hichi, atavaa kile, ataichi, ataona kwamba akinani akimtosha atabadilisha. Utakuta ana pair sita za viatu kwenye gari, ana nguo za kubadilisha kwenye gari. Akihisi tu hii nguo sio nzuri ataenda kubadilisha nyingine. Ukiona mtu ana hivyo, ana tatizo la BDD, body dysmorphic disorder, au tatizo la mtu asiyekubali mwili wake, asiyejikubali mwili wake. Haya mambo yatakusaidia kwa sababu yapo na yanatesa watu wengi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.